Jina naitwa Philemon Mikle Ulanga, ni tabibu mstaafu. Nashukuru kutembelea Ngasa Media kwa siku ya leo ili angalau tuweze kuzungumzia kuhusu huduma nilionayo, huduma maalum ya kuwatibu na kuwasafisha vidonda wazee wenye ulemavu uliotokana na ugonjwa wa ukoma pale Samaria Hombolo.
Pengine tungependa kufahamu, tulishafanya interview moja na ukaelezea kuhusiana na wagonjwa hao. Pengine sasa kidogo tena leo kwa mtu ambaye hakutazama ile, unaweza kidogo ukampa kidogo muhtasari kwa kile ambacho kinaendelea kule. Wako wapi, nini shida, kwa uchache tu.
Hawa wazee wenye ulemavu utokanao na ugonjwa wa ukoma kwa hapa Dodoma wapo wengi zaidi katika eneo la kijiji cha Hombolo Bwawani, mtaa wa Kolimba, makazi yanayojulikana kama Samaria, makazi ya Samaria. Wazee wale walianza zaidi ya 100 mara baada ya kutibiwa kutoka hospitali ya kituo cha DCT Hombolo. Hawakuweza kurudi makwao kwa sababu walinyanyapaliwa na ndugu zao. Kwa hiyo wakaamua baada ya matibabu kuanzisha yale makazi. Lakini mpaka sasa wengi wametangulia mbele za haki, na wengine waliweza baada ya elimu ya kupiga vita unyanyapaa waliweza kuchukuliwa na ndugu zao wakarudi makwao. Kwa sasa wamebakia wazee wenye ulemavu 60 katika makazi ya Samaria Hombolo.
Malezi yao, wanaishi vipi kwanza nataka kufahamu, yani namna ambavyo, kwa sababu mara ya kwanza wakati sisi tunaenda tuliona wengine namna ambavyo walivyoliwa na ugonjwa huo, wengine mikono, wengine miguu. Pengine unaweza ukatuambia namna ambavyo wanaishi kule.
Kwa kweli kutokana na hali halisi ya ulemavu walionao wa viungo vya mikono na miguu, wana mazingira magumu sana. Wengi wamekatika, walichelewa kupata matibabu, hivyo walikatika vidole vyao vya mikono. Kwa hiyo wakina mama wanapata shida sana kipindi wanapoanza kuandaa chakula. Hana vidole vya kuweza kushika mwiko vizuri au kifaa ambacho kinatumika kuandaa ugali au uji na kadhalika. Wanategemea sana watoto wao wa kike waliowazaa wao ndio wanaowaandalia chakula, hata kuwavalisha nguo, hata kuwaogesha na wakati mwingine kuwalisha. Watoto ndio wanakuwa na jukumu kubwa la kufanya huduma ile ya kuwahudumia wazazi wao. Kwa hiyo mzazi amebadilika kuwa mtoto na mtoto amebadilika kuwa mlezi wa mzazi. Kwa hiyo wana mazingira magumu. Tuchukulie kwa mfano baba au mzee aliyepata ulemavu katika kambi lile. Hana vidole. Anapovaa nguo suruali yake hawezi, hana vidole vya kuweza kushika kile kifungo au ile zipu akafunga ile suruali yake. Kwa hiyo lazima kijana awepo amsaidie. Lakini hata kunawa uso, hana kiganja, kimekatika kabisa na ugonjwa wa ukoma. Kwa hiyo inakuwa vigumu yeye kunawa uso, kufanya kazi yoyote. Ni mtu ambaye anategemea awepo kijana amsaidie. Kuna wagonjwa pale ambao wazee ambao wamepata ugonjwa wa diabetes, ugonjwa wa sukari kuzidi mwilini. Tabia ya sukari, ugonjwa wa kisukari ni mtu anapata haja mara kwa mara, na wanapokuwa na hiyo hali inakuwa ni ngumu kujisaidia, yani kuvua ile suruali haraka haraka na kujisaidia mpaka kijana awepo, na asipokuwepo karibu basi hana huduma ile ya kusaidiwa, basi utakuta huyu mzee ile haja ndogo moja kwa moja inakwenda kutoka na kuharibu nguo yake. Kwa hiyo ni mazingira magumu yenye shida na huzuni walionayo.
Wewe kama niseme ni mlezi, si ndivyo?
Ndio.
Nataka kujua namna ambavyo Unaweza vipi wewe kuwasaidia kuhakikisha ya kwamba wao wanaishi vizuri kwa muda ambao uko nao? Umeweza vipi kuishi nao?
Kwanza tu niseme historia yangu. Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa kwa baba yangu ambaye ni marehemu sasa, alijulikana kwa jina la Mikaeli Ulanga. Yeye alikuwa mwalimu mmoja ya walimu katika shule za Dar es Salaam miaka ile ya 60. Kwa bahati mbaya akapata ugonjwa huu wa ukoma na akarudi Dodoma na akapelekwa moja kwa moja katika hospitali ile kutibiwa. Lakini kwa kuwa alikuwa amechelewa, alipata ulemavu wa viungo, na yeye alikuwa mmoja wa wazee waliojiunga katika ile kambi. Kwa hiyo mimi niliguswa kutoka mwanzo nikiwa mdogo, nikiwa mtoto, nashuhudia ile hali na adha ambayo wazee hawa wanayo. Basi mimi nilishuhudia nikiwa hata mdogo, bado mdogo. Kwa hiyo nilipokuwa nimekuwa, nimepata hata elimu hii ya utabibu, ya uganga, niliguswa na nikaamua wakati mwingine kuacha hata kazi. Nilikuwa nafanya kazi mission, nikaamua kuacha na kuanzisha huduma ya kuwasaidia wao.